Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa na bado tupo katika mahari na ahkami zake, na leo tutazungumza kuhusu suqut almahar, yani kuanguka na kuondoka kwa mahari kabisa. Ndugu zangu Waislamu, mahari yanaweza yakaondoka na kawa huna jukumu tena la kutoa mahari yoyote ikija kutokezea kabla hujamuingilia mkeo ahadu asbabi attaliya, moja mwa sababu zinazofuata. Jambo la kwanza, alfurqatu allati tu'tabaru fasakha lilaqdi, kutengana. Kutengana wenyewe huzingatiwa kwamba inavunja aqdi, na hii kwa upande wa mwanamke taban, na itapelekea pindi atakapojiingiza huyo mwanamke katika maasi makubwa kabisa, kwa mfano kutoka katika Uislamu. Mwanamke akatoka katika Uislamu, basi hana haki ya kupewa mahari chochote kabisa, au imtinaiha ani dukhuli fil Islam, au akakataa au kukataa kwake kuingia katika dini ya Kiislamu au dini yote ambayo ya mbinguni, baada ya kwamba mumewe ameslimu, au akafanya jambo ambalo limepelekea kuharamika kwake, kwa mfano kufanya jambo la zina. Basi katika hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, mahari yanakuwa hakuna chochote cha kutoa mahari, yashaanguka kwa sababu maasiya la tujabu haqqan, kuwepo kwa maasiya haiwezekani kulazimika kwa kutolewa haki yote katika mahari. Naam, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, alfirqatu au alfurqatu allati tu'tabar kanaqdhi liaqdi, kutengana ambapo huzingatiwa kama ni kupungua au kuondoa ndoa katika asili yake, na hii kwa upande wa mwanamke vile vile. Lakin yataratab ala istimali haqq ash-shar'i, inapelekea utumiaji wa haki wa kisheria. Wadhalik, kwa mfano kaikhtiyari zauja, kwa mfano kuchagua mke. Alfurqatu inda albulugh, akatengana naye wakati wa kubaleghe. Waqad zawajaha abuha wa hiya sabiya, na hali ya kuwa ameozeshwa yeye, amechagua mke, lakini kumbe aliozeshwa mwanamke ambaye ni mdogo, hajabaleghe. Kwa hivyo kuozeshwa kwake mwanamke ambaye hajabaleghe, basi hana haki ya kumpa mahari yote. Ndugu zangu Waislamu, vile vile huzingatiwa kwa upande wa mwanamme. Jambo la tatu, huzingatiwa upande wa mwanamme ikiwa atakuwa na haki ya kisheria. Kwa mfano, kachagua yeye kutengana kwa sababu ya bulugh, kaozeshwa wa huwa sabiyu, hali ya kuwa ni mtoto huyo mwanamme. Mwanamke ni mtu mzima shabaleghe, lakini mwanamme ni mtoto. Kwa hivyo hapa mahari yanaanguka kwa sababu asili yake ni kwamba atakiwa awe shabaleghe na aweze kubeba majukumu ya ndoa. Wallahu a'lamu wa ahkam.